Mheshimiwa Baka Makali, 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 Makali. Huyu ni kali sana.
Yeah, asante sana kwa heshima ya our principals, that is Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi, Mheshimiwa Wamalwa, my friend GB na wale wengine tulio hapa na viongozi wote. God is good and all the time. Yeah, mimi kwa majina naitwa Makali, Makali wa Mulu. Mimi ndiye mbunge wa Kitui ya Kati na nimejiunga pamoja na nyinyi ili niweze kusema tu maneno mawili matatu. Jambo la
Devolution kutoka zamani.
Wakristo wa St. John the Apostle wa ACK hapa Kanyambora, Mwiaro, Mlembe. Oh, mnajua hiyo pia? Asanteni sana. Mimi nina furaha kuwa hapa siku ya leo, na si mara ya kwanza mimi kuja hapa. Leo nimewaletea salamu kutoka Western Kenya. Tumekuwa pahala panaitwa Malava huko Kakamega, na tuko na joint opposition candidate wetu anaitwa Seth Panyako, na wote wamenituma na salamu nilete kwa Bwana Karish, nilete kwa ndugu yangu Lenny JB Muturi na watu wote wa Embu na Mbeere North. Mmezipokea? Na nikiwa hapa mwisho Kanyambora, tulikuwa kwa huzuni sana, sababu tulikuwa tumepoteza mtoto wetu wa ndugu yetu Lenny Kivuti. Tulikuja hapa mazishi, na wakati huo huyu JB Muturi alikuwa bado ako waziri, alikuwa bado ako na bendera, alikuwa hajanyang'anywa. Na nakumbuka alikuwa amekuja na speech ya president, akajaribu kusoma kikaumana, akaambiwa wakae chini na hiyo speech. Na siku hiyo ndio niligundua kumbe huku mushaamua ninyi ni watu wa one term. Kweli si kweli? Ilikuwa siku ya huzuni, lakini leo tumerudi tukiwa na furaha. Na nasema ninyi mna bahati kama ya mtende. Mnajua ni kwa nini? Sababu siku ya leo firstborn wa kwanza wa United Opposition anazaliwa mlima huu hapa Mbeere North, naye ako hapa na sisi Bwana Karish. Na una bahati my brother, sababu leo wewe unapata baraka kutoka kwa Reverend Dorcas Rigathi, who was ordained just yesterday. Yani amekuja fresh from the kitchen akiwa na blessings moto moto, na vile atakuombea siku ya leo Karish, maombi yake yataenda direct mbinguni na wewe utaingia bungeni. So una bahati and we are very happy to kick off our campaigns hapa kwa mlima. This is the first joint campaign ya the United Opposition ya Kenya for a united opposition candidate. Ni mara ya kwanza hapa. Na nataka mjue ya kwamba mimi nilikuwa kwa ile serikali ya Jubilee na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya ile serikali kwisha na serikali mpya kuundwa, iliundwa kwa by election mlima huu kule Kiambaa. Kuna kajamaa kanaitwa Kawanjiku, kalitunyorosha huko kakaingia bungeni. That is how this government ilianza kuundwa. Ilikuwa Mlima Kenya. Na naamini the next government itaanza kuundwa hapa Mbeere North kwa by election hii tarehe 27 kupitia Bwana Karish. So nawaomba watu wa Mbeere North mjue ya kwamba mna jukumu kubwa to kick off our campaigns, kutupa our firstborn. Tukitoka hapa tuko tunaelekea kule Pwani. The second born wetu ako kule Magarini. Tukitoka huko siku ya Jumanne tunaenda Ingo Malava tarehe 21 siku ya Ijumaa. Our third born anaenda kuzaliwa kule Western Kenya, Anaitwa Seth Panyako. So nawaomba tukitoka hapa, tafadhali msitu let down. Msiogope mambo ya polisi, hii harassment ya serikali, because wanajua mambo yao yanakwisha. Kuanzia tarehe 27 wao ni one kanisa. Mwisho nataka nishukuru kanisa Anglikani. Tumekuwa na askofu mkuu His Grace Archbishop Ole Sapit, tumekuwa naye kule Kakamega. Alikuwa anafungua kanisa ya Chebuyus na kanisa ya Lubinu. In fact nimemwacha kule Kakamega. Na msimamo wa kanisa ya Anglican, msimamo wa kanisa ya Catholic na the entire church in Kenya, kuambia Bwana Kasongo the country is headed in the wrong direction. Sisi upinzani tukisema, wanasema hatuna akili, hatuna agenda. Lakini kanisa limesema, anaanza kupuuza kanisa, anasema waachane na siasa. Asiyesikia la mkuu huvunjika nini? Basi asiposikia kanisa, asiposikia sisi viongozi wa upinzani, atavunjika guu. And Mr. Ruto, nataka nikwambie leo tukiwa mlima huu ambao ulikuingiza State House, ulikuwa raia ukawa rais, ya kwamba pride comes before the fall. Your fall is coming because of your pride. Kataa kuheshimu viongozi wenzako wa upinzani, kataa kuheshimu viongozi wa kidini, kusema watu wote hawana akili. Asanteni, Mungu awabariki. Niruhusu niweke bahasha yangu hapa.
Thank you very much, Waziri. Ingiza bahasha hapo. Sasa, my brother, come before we finish with the two principles.
Kanisa la Anglican la Kanyuambora, led by Archdeacon Reverend, I mean Wilson, our guest preacher today, Reverend Dorcas, and thank you very much and congratulations on your ordination yesterday. The entire clergy, my brothers in the United Opposition, members of Parliament from both houses here present, and Wakanyuambora Muyaro, Mwathani. I am one of the people who had indicated that we needed to be out of here by 1. And because I'm a man of order,